Makosa kila baba. Kumbuka story ya Nuhu. Nuhu, Biblia inasema is the righteous man. Nimemuona Noa, mtu mwaminifu na mtu mkamilifu. Kutoka kwa hiyo safina, wale mnasomanga Biblia, kuliendaje? Akaenda akakunywa, akatoa manguo. Sasa wale watoto wakaconcentrate na Nuhu alitoa manguo, wakaconcentrate na daddy alikunywa akatoa manguo, wakasahau huyo baba ndiye aliwajengea safina, na ndio Mungu alimuona akiwa mwaminifu sana. After that wakaconcentrate na ubaya, mmoja akalaaniwa papo hapo hadi leo. Nataka mshike. Mi najua utatoka Jesus Healing siku moja. Kule utaenda mwanangu, kule utaenda. Don't go to fight that father, you will find there. Don't leave him alone. Mwache. Anaweza, ana makosa unajua A to Z, lakini bado anabeba grace ya kukuokoa. Anabeba grace ya kupigana vita zako in the spirit. Ya anabeba. Do you know many pastors wanafanyanga makosa? Wachungaji wengi ni watumishi wa Mungu, lakini wanafanyanga makosa kwa sababu hawana watu wa kuwasimamisha kwa maombi. Ana mtu atasimama, wacheni tuombee baba yetu wa kiroho. Ile grace anabeba. Inji iliye na mafuta upi.